Bikwega, mbona umestuka kuniona? Hakutarajia ujio wangu? Ha? Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuja kukupa onyo. Nimekuja kukupa taarifa. Muda wako umekwisha. Unatakiwa ufungashe virago na uachane na hii kazi.
Haiwezekani. Kuna kitu ambacho bibi ananificha. Lazima nijue hii vita ni ya nani na ni kati ya nani na nani.
Maana mwenye kazi yake nimekuja. Juzi tu nimekutisha kidogo, umeunyaunya. Umeweka ulinzi kila kona, sijui migambo, sijui askari, sijui sungusungu. Ulifikiria sitaweza kuingia hapa? Mbona niko hapa? Ni dhahiri tosha kuwa huna nguvu za kutosha Bikwega. Achana na haya mambo. Toka!
Sauda, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi wewe kama ni mjukuu wangu naweza nikakupenga makabazi ukatokea puani. Hapa kwenye kiganja changu ujai. Una nguvu gani za kunitisha wewe? Una nguvu gani za kunifanya chochote wewe? Sasa jaribu. Mimi si babaiki na kitu chochote. Mara ya kwanza nilikupiga na ukunifanya chochote.
Unanifurahisha sana wewe kibibi. Ulinipiga. Ulinipiga, ulinibahatisha. Kwa taarifa yako Bikwega, Sauda wa kipindi kile sio Sauda unayemuona mbele ya macho yako. Nimekuja na moto mwingine. Kaa mbali usichezee moto wangu. Nitakuunguza wewe bibi. Nimekuja na kasi ya 5G. Hauniwezi Bikwega. Hauniwezi. Bikwega, huu mchezo tuachie sisi watoto wadogo. Watu wazima kama nyinyi ni muda sasa kumrudia Muumba wenu. Maana mna dhambi nyingi sana. Mmeua watu wengi sana. Mrudie Muumba wako. Ila kama utakuwa mkaidi, nitakuwaisha panapohusika.
Usinitishe. Usinitishe hata kidogo. Sauda, ngoma ya watoto haikeshi na wala mtoto halali na hela. Na uniwaze hata kidogo. Usinitishe mimi.
Sawa. Umeonekana mkaidi mbele yangu. Ila nimekuambia hivi, Sauda wa mara ya kwanza sio Sauda aliyekuja leo. Ngoja tuone.
Mkuu alivyokuagiza ukaweke ulinzi katika ngome yetu, alikwambia kwa sababu gani?
Hakuniambia sababu nini, ila tu aliniambia nikaimarishe ulinzi. Sijajua ni kwa sababu gani,
Inawezekana Chita mkuu amempima kwa wale maadui zetu wa kusini, na sidhani kwa wakati huu kwamba ni watu wengine, iwe isiwe, au watakuwa ni maadui zetu wa kusini. Wamempima mkuu.
lakini kwa kumbukumbu zangu nakumbuka mkuu alishawahi kuwashinda hawa. Sasa kwa nini safari hii amekuwa na wasiwasi kiasi hicho?
Ni kweli aliwashinda, ila kumbuka, hautakiwi kuishi kwa kukalili, na inabidi tuwe makini sana, kwa maana safari hii hatujui amekuja kwa staili gani.
Ni kweli tena inatupaswa tuwe makini zaidi, maana hiyo hali sio ya kawaida.